Na kanyaga nyoka na nge kwa Luka 10:19, na haribu kazi zao, na haribu madhabahu zao, na haribu vibanda vyao vya nyamkera, na tuma moto wa Yesu Kristo, na pambana na kila nguvu ya mwanambago, na haribu kila kazi zake, na haribu baraka zake, na haribu madhabahu zake, na haribu makuhani wake, na haribu kwa moto Yesu Kristo, kwa moto Roho Mtakatifu, napiga vibanda vya nyamkera, na haribu kwa moto, kwa moto Yesu Kristo, kwa nguvu ya damu ya mwana kondoo, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, pande zote za ardhi hii, kwenye anga, kwenye sayari, kwenye nyota, kwenye jua, kwenye mimea, kwenye wanyama, kwenye ndege, kwenye wadudu, kwa moto Yesu Kristo hai. Kila nguvu zinazotumainia, kila nguvu zinazotumainia, kila nguvu zinazotumainia, leo tunaharibu uweza wake, uhalali wake kwa moto wa Yesu Kristo, kwa moto wa Roho Mtakatifu, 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 kwa moto wa Yesu Kristo, kwa moto wa Yesu Kristo, kwa moto wa Yesu Kristo, moto Yesu Kristo, moto Yesu Kristo, moto, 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 Holy Ghost fire, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Tunatembea bila mamlaka kuu za jina la Yesu Kristo, tukiwa tumejaza nguvu ya Roho wa Bwana ndani yetu, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Tunawakomboa waliokamatwa na kufungwa katika vifungo na nira mbalimbali. Kwa Isaya 58 mstari wa 6 tunafungua kila milango iliyokuwa imefungwa kwa Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 19. Leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, Mathayo 18:18, Isaya 22:22 fungu 7, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo natuma neno la Kristo Zaburi 107 mstari wa 20, natuma neno la Kristo Zaburi 102 mstari wa 20. Natuma kaskazini, natuma kusini, natuma mashariki, natuma magharibi. Tunapindua pindua na kuvunja vunja viti vyao vya enzi, viti vya kiukoo, vya kikabila, vya kijamaa, vya kijamii, mataifa vinavyoshikilia hatima maisha yetu. Pasuka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, pasuka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, vunja tiki tiki kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, wala zisitumike tena kwa mamlaka kuu ya jina la Bwana Yesu Kristo. Mavazi yao natia moto, pete zao natia moto, mikufu yao natia moto, mavazi yao natia moto, kila wanachokitegemea, fimbo zao natia moto, rungu lao napiga, vunja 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 na kuteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kila madhabahu zao zikapasuke, kila madhabahu zao zikapasuke, zile madhabahu zao zikapasuke, pasuka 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 pasuka, haitasalia hata moja kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Lumumba Kidimu, mkombozi mweza Kibaha mjini mkoa wa Pwani, leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, Amerika Kati, Amerika Kusini, Afrika, Ulaya, Asia, Australia, mabara yote saba, leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwenye shule, kwenye vyuo, kwenye taasisi mbalimbali, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwenye viwanda, kwenye makampuni, kwenye biashara, tunatuma moto oh Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, makampuni, kila kazi za shetani zikapate kushindwa kwa jina la Yesu Kristo. Na ruhusu uwepo Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Neno la Bwana halijawahi kufungwa na chochote, na kulitumwa linaenda, wala litasalia juu juu juu, litabomoshwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila nafsi iliyopooza, iliyokuwa imejeruhiwa kwa maradhi na magonjwa, pokea uponyaji kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, pokea uponyaji kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila nafsi iliyokuwa imefungwa kwa matumizi mabaya ya dawa za kulevya, ulevi na matendo maovu, leo Bwana akakufungue, leo Bwana akakufungue kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Natamka neno lake linakwenda kufungua kwa Isaya 58 mstari wa 6, kwa madhani ya Kristo aliye hai. Natamka saa hii Bwana wa Yesu aliye pamoja nasi katika maombi haya, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, pande zote kuu za dunia, ardhi, mimea, wanyama, ndege na wote, mnapiga goti kwa Wafilipi 2:9-11. Kila ufalme na mamlaka, kila nguvu za mapepo, kila majini, kila mjamkela majini, tunasema haribu kazi zao na kuziteketeza. Piga kule kuzimu na pindua pindua viti vyao vya enzi kuzimu na vilipua na kuviteketeza kwa moto. Pindua kwa moto, Roho Mtakatifu aliye hai, pindua pindua, vunja vunja vunja, haribu kila utendaji kazi wao, choma ramani zao, choma ramani zao kwa moto. Roho Mtakatifu, mikakati yao unaivuruga, tunatumia roho za faraka, vuruga wenyewe wakavurugana wenyewe kwa wenyewe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hakuna atakayeruka, hakuna atakayetua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, vyombo vyao vya usafiri na viharibu kwa moto Yesu Kristo, kwa moto Yesu Kristo, moto Yesu Kristo. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu, kaskazini moto, mashariki moto, magharibi moto, pande zote kuu za dunia tunatuma radi ya Bwana ikapiga na kuteketeza kila kazi ya ibilisi. Vunja vunja madhabahu zao, teketeza kwa moto, teketeza kwa moto. Tunakomboa nafsi na roho zilizoibiwa na kufungwa katika magereza, vifungo mbalimbali, nira mbalimbali, wanakombolewa waume kwa wake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mitume manabii wakamatwa na kutekwa kwenye mashimo, kwenye mapango, kaskazini, kusini, Tunarudisha nafsi ambazo zinaonekana zimezikwa lakini ziko hai. Je, kwa mamlaka ya jina Yesu tomoka kwa Isaya 42:22, Isaya 42:6-9, leo Yeremia 22:3, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, Zaburi 102 mstari wa 20, Zaburi 107 mstari wa 20, Isaya 49 mstari wa 20 26. Hata kama wamefungwa kihalali, tunadai nafsi zao, tunadai roho zao, tunadai hatima za maisha yao kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu Kristo. Dai moto na radi, moto na radi kwenda kuharibu kila silaha za mapepo, kila nguvu za giza, kila silaha zilizofanyika zikaharibiwe, zikaharibiwe, zikateketezwe. Kila mipango ya kuzimu iliyofanyika juu ya mji huu inabatilishwa leo, inabatilishwa sasa kwa mamlaka kuu jina la Yesu Kristo. Tunakuja kwa Isaya sura ile 28 katika mstari wa 14, basi lisikie neno la Bwana enyi wenye dharau mnaowatawala watu wao walio ndani ya Yerusalemu, kwa sababu mmesema, mmefanya agano na mauti, mmepatana na kuzimu, pigo lifikapo mmesema litakapopita halitawafikia nini? Kwa maana mmefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio lenu, mmejificha chini ya maneno ya uongo isiyo ya kweli. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo asema, tazama, anaweka jiwe kuu katika Sayuni, Lumumba kilio mkombozi, mweza Kibaha mjini, Gombo Maranatha, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara, Yesu Kristo. Yeye hatafanya haraka, naam hatafanya hukumu kuwa ndio kanuni na haki kuwa ndio timazi, na mvua ya mawe itachukulia mbali hilo kimbilio la maneno ya uongo, na maji itataharakisha mahali papo kujisitiri, na agano lenu mlioagana na mauti leo litabatilika tena, mapatano yenu mliyopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifurikapo litakapopita, ndipo nanyi mtakapokanyagwa nalo. Kila wakati popita litawachukueni, maana litapita asubuhi baada ya asubuhi, wakati wa mchana na wakati wa usiku, na kupona habari yake itakuwa ni kitisho tu, katika jina la Yesu Kristo. Natuma Isaya 28 mstari wa 14 hadi wa 19. Natuma Lumumba, Kipimo, Mkombozi, Mweza, Kibaha mjini, mkoa wa Pwani. Natuma ndani ya taifa langu la Tanzania, natuma Afrika, natuma Amerika ya Kati, natuma Amerika ya Kusini wa Latin America, natuma Ulaya, natuma Asia, natuma Australia, natuma Antarctica, natuma bahari ya Hindi, Pacific, kwenye visiwa vyote, Mediterranean, natuma kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo kwenye milima yote, kwenye mabonde yote, kwenye majangwa yote, kwenye kila eneo linaloonekana lisionekana, leo kwenye mito na maziwa yote, natuma neno la Bwana leo hii. Isaya 28 mstari wa 14 hadi wa 19, neno hili halitarudi bure. Isaya 55:8-11, neno hili likatende kazi. Yeremia 1:12, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Yeremia natuma leo. Hesabu 23 mstari wa 23, natuma neno la Kristo. Hesabu 23:19, moto na neno la Kristo liende, nenda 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 nenda, mtaa kwa mtaa, mji kwa mji, kitongoji kwa kitongoji, kijiji kwa kijiji, tarafa kwa tarafa, kata kwa kata, wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa, nchi kwa nchi. Leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwenye madaraja, kwenye vivuko, kwenye maskani za wanadamu wote wanakoishi, natuma neno la Bwana, natuma neno la Bwana huko walikochukua mateka na kufungwa, fungwa nira za utumwa na mateso makali. Wengine wanaonekana wamezikwa lakini wako hai, wanatumikishwa huko misukuleni, huko kwa mandondocha. Ninadai nafsi zao kuanzia A to Z, kila jina la mwanadamu ambaye tunamfahamu na tusimfahamu, wanafunguliwa na kutolewa huko na kurejeshwa katika familia zao, kabla Kristo hajarudi mara ya pili kuchukua kanisa lake. Natamka sio baadaye, bali saa hii, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka kuu ya jina lake Yesu Kristo, kwa mamlaka kuu ya jina lake Yesu Kristo, kwa mamlaka yake jina lake Yesu Kristo, kwa mamlaka yake jina lake Yesu Kristo. Kwa jina hilo tunakuja kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, kubomoa hizo madhabahu zao, hizo madhabahu zao na hayo majengo yao na hivyo vyombo vyao wanavyovitumia kutolea sadaka zao. Leo kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu tunashinda zaidi ya kushinda. Tunavuruga ratiba zote za kuzimu, tunawazidi kwa moto Roho Mtakatifu na kwa damu ya mwana-kondoo kuteketeza kila makusudi ya kishetani, kila makusudi ya mapepo, kila mipango ya majini, kila mipango ya mizimu, kila mipango ya abudu shetani. Tunaharibu utendaji kazi kwenye anga, kwenye sayari, kwenye nyota, kwenye jua, kwenye mimea, kwenye wanyama, kwenye ndege, kwenye wadudu. Tunaharibu kabisa, kisha na kusimika mamlaka ya Kristo ikatawale. Kila roho ya kuzongazonga iondoke katikati yetu, iondoke miongoni mwetu. Isaya 27 mstari wa kwanza, katika siku hii Bwana kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu, atamwadhibu Lewiathan yule joka mwepesi, na Lewiathan yule joka mwenye kuzongazonga, naye atamua yule joka aliye baharini. Leo Isaya 27 mstari wa kwanza, nenda kamuulie mbali Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunaharibu kazi zake zote. Joka Leviathan, joka Leviathan, joka Leviathan, tunakuja kwa Isaya 27 mstari wa kwanza. Joka Leviathan, joka Leviathan, tunakushinda kwa Isaya 27 ule mstari wa kwanza. Bwana mwenyewe Yesu Kristo anaingia kazini kupambana nawe na atakushinda, na atakushinda. Yu ndani yetu nasi tupo ndani yake, kwa neno lake tunakushinda. Joka Leviathan, malkia wa pwani, malkia wa pwani, malkia wa pwani, malkia wa pwani, tunakushinda kwa Isaya 27 ule mstari wa kwanza. Pepo mahaba unaleta roho za mahaba, tunakushinda kwa Isaya 27 ule mstari wa kwanza. Leo hii unaleta roho faraka, roho za magombanishi, roho za uzushi, roho za hila, roho za uongo, tunakushinda kwa Isaya 27 ule mstari wa kwanza. GOMBO Maranatha Church, tunakushinda kwa mamlaka ya jina Yesu, kwa mamlaka ya jina Yesu. Unawabadilisha wanadamu wajikatae vile walivyoumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Joka Leviathan, malkia wa pwani, tunakushinda kwa Isaya 27 ule mstari wa kwanza. Kwa jina la Yesu Kristo tunatuma saa hii kwenye bahari, kwenye mito, kwenye visima, kwenye mito yote kwa jina la Yesu Kristo. Pahali kokote ulikowekeza, kokote ulikojificha, neno la Bwana halitarudi bure, lazima lifanye tulilotuma. Isaya 55:8-11. Kwa jina la Yesu Kristo. Yeremia 1:12, Bwana anaangalia neno lake apate kulithibitisha. Bwana si mwanadamu aseme uongo wala ajute. Hesabu 23:16, 19. Neno la Bwana, neno la Bwana, neno la Bwana. Naenda kaskazini, naenda kusini, naenda mashariki, naenda magharibi. Uwepo wako Yesu ukaonekane mahali hapa sasa. Amen. Tunaamini haya yote tumeomba, tumepokea. Sana Marko sura 11 mstari wa 23 24, ya kwamba Bwana amefanya zaidi ya kile tunaomba, zaidi ya kile ambacho tunawaza. Tunaamini Bwana amefanya. Amesema katika neno lake Marko sura 11 mstari wa 23, amin nawaambia yote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwa baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba haya yasemayo yametukia, yatakuwa yake.
Lakini pia ni jambo la kufurahisha na kumshukuru Mungu kwamba kupata hata nafasi ya kuingia kwenye ibada. Siku zote zinafaa mbele za Mungu, sio lazima iwe Jumatano tu, lakini kama unapata nafasi ya kufika barazani pa Bwana na kusema naye, jambo la kushukuru Mungu sana. Kipekee ninamshukuru Jehova, namshukuru sana Kristo. Neno ambalo nimekutana nalo hapa nikiwa madhabahuni ni kitabu cha Mika sura ya 2 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Napenda hiyo mistari mitatu tu. Mika sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Naweza kusema tu kichwa cha somo, Bwana amekusudia mabaya juu ya waovu, au Bwana amekusudia jambo baya kwa waovu. Fikiri vizuri. Bwana amekusudia jambo baya juu ya waovu. Bwana amekusudia jambo baya juu ya waovu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru sana Yesu ambaye pia amenipa neema ya kuwa hapa saa hii. Bwana amekusudia jambo baya kwa waovu. Naomba nisome neno hilo. Ole wao wakusudiao mambo maovu. Ole wao wakusudiao mambo maovu na kutenda mabaya vitandani mwao, kunapopambazuka asubuhi huyafanya, kwa sababu ya katika uweza wa mikono yao. Ole wao wakusudiao mambo maovu na kutenda mabaya vitandani mwao, kunapopambazuka asubuhi huyafanya, kwa sababu ya katika uwezo wa mikono yao. Nao hutamani mashamba na kuyashika, na nyumba pia, nao huzichukua, nao humwonea mtu na nyumba yake, na mtu na urithi wake.
Basi Bwana asema hivi, angalia na kusudia jambo baya juu ya jamaa hii, ambalo hamtazitoa shingo zenu wala hamtakwenda kwa kiburi, kwa maana ni wakati mbaya. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba Roho Mtakatifu, ninaomba Bwana wangu Yesu Kristo na Mungu Baba, nisifasiri au kutafsiri kwa miemko au kwa shinikizo au kwa mazoea, bali Roho wa Bwana na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyenifunulia andiko hili alifikishe kwa kila mwenye sikio la kusikia asikie, na kwangu pia linifae, sio kwa mwingine tu. Karibu Bwana Yesu Kristo, karibu Roho Mtakatifu, amani yako inayopita amani zote iendelee kujidhihirisha ndani yetu. Yohana 14:21. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, jidhihirisha ndani yangu kivyote. Amen. Anasema ole. Ukikuta neno ole ni neno ambalo linatisha sana, tahadhari ya hatari, kwamba ni jambo zito lenye kuonya, linaonya kweli. Anasema kuna watu wanakusudia kufanya mambo mabaya wakiwa wamelala kitandani kwao, alafu wakiamka asubuhi, yani kukipambazuka, maana ile asubuhi hata jua halijaanza kuchomoza vizuri, wanaenda kufanya kwa sababu yako ndani ya uwezo wao. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wanaweza hivyo, wanaona ni sawa, iko ndani ya uwezo wao. Siku moja nilikuwa nafanya huduma kwenye kanisa moja kubwa mjini, mji fulani hivi, wakaniuliza baada ya kumaliza ile ibada, wakanifuata watu wanaofanya kazi kwenye taasisi mbalimbali, wakaniuliza, na sisi tunawezaje? Maeneo yetu ya kazi yanatushurutisha kufanya mambo mabaya, yanatushurutisha kupokea rushwa, yanatushurutisha kupindisha zile hoja. Na usipofanya hivyo wenzako hawakuelewi. Nikamwambia Mungu aliyewapa hiyo nafasi atawadai kama mliwajibika sawasawa na taratibu za ofisi yenu inavyosema, kama uliwajibika sawasawa na maongozi ya taasisi uliyohusika nayo. Je, inakuambia utoe rushwa ndio umhudumie mtu? Je, inakuruhusu kwamba umhudumie mtu kama unafahamiana naye tu, au unapaswa kumhudumia mtu bila kujali kwamba una uhusiano naye wa namna yoyote? Waliogopa sana, wakasema kama ni hivyo tuna kazi. Kama ipo, baada umesikia leo neno, basi tafakari. Yaani baada ya kufanya mahubiri, Mungu alipotumia kufanya kuhubiri, nilipotoka nje ndio walinifuata watu ambao wana nafasi zao katika taasisi za serikali, wana nafasi zao, wakauliza kama mazingira ya kazi zetu yanatufanya tupokee rushwa, lakini umesema kama umesema na sisi. Nikasema sio mimi niliyesema na ninyi, ni Mungu amesema na ninyi, badilikeni. Wenzenu waliokufa wakiwa wanaishi hivyo, kama mngeweza kuwaona wakirudi huko waliko, wangewaambia huku tunajuta. Kwa sababu tulidhani kwamba mali ya serikali tutumie tunapotaka, mali ya taasisi fulani tutumie tunapotaka, mali ya kanisa tutumie tunapotaka. Lakini leo wako kwenye moto wanateseka kuzimu. Ni kama yule tajiri akamwambia Yesu, tume malaika au mtume huyu mtu aende kule juu, labda akifufuka huyu Lazaro akamwambia jamani, huku maisha sio hivyo. Eti kwamba na ndugu zangu watano walikuwa wanaishi maisha kama ninaoishi mimi, na leo napata adhabu kwenye moto. Huu moto ni mgumu sana. Haya mateso sitaki hata ndugu yangu mmoja aje. Nenda kawaambie, labda akitoka mtu alifufuka wataenda watasikia. Nikwambie kuna watu walifufuka kweli na wamesha kushuhudia, na baada ya muda nao wamekuwa kama wao. Kwa hiyo sababu kile chetu kinachoonyeshwa, mimi na watu ambao nawafahamu kabisa wamewahi kuonesha mambo magumu na Mungu, lakini bado wanafanya yale yaliyokatazwa wasifanye. Binadamu ana shingo ngumu. Ngumu.
Wakati mwingine Mungu anajuta kumuumba mwanadamu kwa sababu ana kichwa gumu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka tukupe zoezi la leo. Nenda nyumbani, alafu chukua kitu chako kizuri chochote cha kawaida, alafu kifunike, alafu kifiche mara mbili, mtu asiguse hapo. Hujatoka hata hatua mbili utakuta kishafunguliwa. Huyu ndio anaitwa binadamu. Ukitaka kumchanganya umemfungia panya kule mzima. Alafu anafungua panya ya kurupuka, mkasikia kelele. Nani tena? Hiyo panya ukiwa umemfungia mahali hapo ukamvua chatu, hata chura ukimweka kwenye mfugia kwenye mfuko fulani afu mfiche, afu mtu asifungue hapa afu wakati unaficha hapa naona hiki asiguse mtu sana. Nenda hatua mbili tatu kirudi utakuta tayari. Huyo anaitwa binadamu. Anataka kuchunguza kuna nini. Ole wao wakusudio mambo maovu na kutenda mabaya vinywani mwao kunapopambazuka asubuhi. Kunapopambazuka asubuhi. Unafanya kwa sababu ya kwa uwezo wa mikono yao wanafanya. Na kwa maisha yangu ambayo nimeishi na kwa kuishi na makundi ya kijamii tofauti tofauti, kila pande ya dunia hawa watu wapo, dunia nzima wapo hao watu. Useme kama labda Tanzania tu, dunia nzima. Ukienda Afrika yote wapo, Ulaya wapo, Asia wapo, Australia wapo, China wapo, India wapo. Sana utu ni binadamu. Wapo. Zile nafasi ambazo wamejaliwa kuwa nazo wanazitumia kwa ajili ya kufanya udhalimu. Hawajaweza kutosheka na kile walicho nacho, hawajaweza kuheshimu nafasi walio nayo, wanaitumia vibaya vibaya kabisa. Tulipokuwa tunasoma shule, tulipokuwa tunaona wengine wanaharibu viti au madawati au meza za shuleni, tulikuwa tunasikia vibaya. Wengine wanakuambia kwani umetumwa na kijiji, kwani inakuhusu? Hapo anasahau kwamba kesho kuna mdogo wake atakuja kusoma kwenye darasa hilo. Kwa hiyo itabidi anunue meza mpya au kiti kipya. Madirisha yamepasuliwa. Shule tuliyosoma sisi ilikuwa na madirisha ya vioo. Anapasua, hapo anaandika LY last year. Kama mbaya tu. Yaani ule utu haupo. Hajui baba yake na mama yake alivyojinyima huko kuuza miogo, kulima miraba vibarua huko, hela yake ndogo aliyoipata ilisaidia kujenga shule hiyo. Kwa wakati anasema watu wanajielewa. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Unapanda kwenye gari mpya kabisa, baada ya muda ukishuka unakuta kila kupanda ile gari kisha unakuta imeandikwa majina ya ajabu ajabu kwenye gari. Bwana Yesu asifiwe. Shule haijaitwa shule ya jina lako, lakini unakuta katika pale kapita kapita Lita, Lita kapita. Na ndio jina lako. Hii fulani kapita hapa. Bwana Yesu asifiwe. Umeenda kwenye jengo zuri lililotengenezwa na serikali kwa gharama kubwa. Moja wakandarasi wa nje walikuwa wamejenga, waenda kukagua uwanja fulani hivi wa michezo. Wameingia kule chooni wakashangaa. Choo kiko safi cha kujisaidia pale, shimo inaonekana kwa kujisaidia. Lakini yule mzungu, yule mgeni akatazama akasema, huyu mtu anawezaje kunywa kwenye dari? Kinyesi kimening'inia kwenye dari, kimewekwa kule kwenye dari. Lakini akajisaidia kwa akatupa siku ile juu, akafanyia ile fanyaje, kile kinyesi kimeshika kwenye dari kama kwenye kitu niseme kama mfano kama Marekani siku hizi. Nini? Kinyesi kimening'inia kule. Amejisaidiaje, saidiaje akaweka kinyesi. Choo hiki hapa nakiona kabisa. Unaona jana mjanja kabisa. Na mimi Nilibahatika kuzaliwa na kuishi katika na serikali, kwenye nyumba za serikali. Ndugu zangu walikuwa wanafanya kazi serikalini, Mjora. Tulitoka kwenye nyumba ambayo maji mnaenda kushare pamoja kule mtaani, tukahamishiwa, baba akapandishwa cheo, tukaingizwa kwenye nyumba ziko mbili zimeungana mpacha. Nzuri tu. Wakati huo ni nyumba, yani ukikaa hiyo nyumba unaheshimika. Mjini. Mjini, mnasikiliza, ni mjini jamani. Yaani ya kwetu ndani ina self contained, choo na bafu huko ndani, maji ni ndani, unafungua unatumia kila kitu, umeme huko, kila kitu ndani. Kwa hiyo ukiingia unaweza, ukitoka umetoka tu. Sasa kwa siku nilikuwa naumwa nadhani nikiwa mtoto, sijaanza hata shule, nikawa nimejilaza kwenye kibaraza ambacho pia kimezuiwa, yaani cha kwetu ni cha kwetu, lakini kingine cha mtu mwingine. Hiyo kitu sitaisahau. Nimelala pale, ni Mungu tu alinisaidia nipone. Kumbe kwenye dari kule la nyumba hii, nyumba ya pili ambayo ni jirani yetu, nani askari, ni mtu wa serikali. Mtoto wake anatembea kwenye dari kule ndani, sasa anatafuta nini? Bahati mbaya akachukua kuna gypsum, alikuwa na hizi ceiling board, akakanyaga sehemu ambapo hakuna mbao, kwa hiyo akashuka nayo ikashukia miti, anaangukia. Nilipata maumivu kiasi changu pale. Sasa najiuliza, wazazi wake wapo, anatoka nyumba tena ni maafisa wazuri wa serikali wakubwa tu, anatoka nyumbani kwake anakuja mpaka kwangu, kwetu, anatembea kwenye dari kwenye dari. Na bahati mbaya ndo akadondokea, sijui akidondokea jikoni ingekuwaje, lakini kadondokea, bahati nzuri kadondokea huko. Akakuta jikoni mama anachemsha labda maji, angedondokea huko. Akadondokea kwangu, nilikuwa nimepumzika hapo naumwa, basi ugonjwa ukapona pale pale. Tunacheka leo, lakini pengine ningekuwa vingine. Nilikuwa toka jua kudondokea uzito wake, si unajua? Kama ni mtoto mwenzangu alikuwa mtoto pia. Lakini hiyo ilikunishangaza tena. Wakati wanahama wanaondoka, wameng'oa makoki yote ya bomba, wakang'oa na vitasa vya milango, wakaondoka nao, wanang'oa, wanatupa, wanaondoka nao basi. Ili anayekuja aanze upya. Na anasahau kwamba ni serikali, na serikali ni wewe. Sisi tulipoondoka, mama yangu na baba yangu watu nidhamu sana. Tulipotoka kwenye nafasi hii tukaenda nafasi nyingine, tuliacha majengo yakiwa safi, lakini kwa mwenzetu jengo tumekabidhiwa wakati mmoja, imekuwa imepitwa na wakati, chakaa chakaa. Yaani asijue alifanya nini, akambanda gani huko, kamoa watoto wameng'oa makoki yale ya bomba ndani mle, ng'oa mababu zile, pasua pasua milango, fundua mavitasa, basi tu, ili mwingine anayekuja aanze sifuri. Mbaya kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati na tafakari kwenye kichwani kwao kuna akili sawa sawa, kuna ufahamu sawa sawa, hakuna uzalendo, hakuna utu. Lakini leo nenda kwenye mabasi hayo tunayopanda ya SBB mwendokasi, utafikia imekuja miaka ile ya 47 iliyopita, yaani choka, utunzaji hakuna, watu wameharibu haribu tu. Kuna wakati nilisema maneno magumu kidogo, mtu alisamehe kwamba Wamarekani au Dubai wakisema jamani tubadilishane Tanzania, Watanzania wahamie Dubai, Abu Dhabi kule, na sisi twende kule na waje huku, miezi 6 ni mingi sana. Miezi 6 kwa sisi wa Tanzania, Abu Dhabi au Saudia itakuwa kuliko Tandale. Kila kitu tutaharibu. Alafu sisi tukirudi huku tutakuta hii imekuwa vizuri kuliko ya kwao. Vibaya. Roho chafu. Mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo tunazungumza kwenye vitu za kawaida, hata kwenye nyumba za ibada ni hivyo hivyo, hivyo hivyo hivyo, kuanzia viongozi wao na waumini wao, hivyo hivyo.
Hapa kitu kizuri kijana wakitunze. Kuna nini? Bwana Yesu asifiwe. Ole wao wakusudio mambo maovu na kutenda mabaya ndani mwao. Kuna kupambazuka siku yafanya kwa sababu ya katika kutamani mashamba na kuishika, watu wanatumia nguvu zao na nafasi zao walizonazo kumiliki na kutawala, si kwa halali. Nafasi hiyo Mungu ameruhusu. Hakuna mamlaka yoyote ambayo ipo chini ya jua ambayo Mungu hajaruhusu. Sasa kazi wewe unayepata nafasi unawajibika vipi? Kihalali au kidhalimu? Walikuwepo akina Firauni ambao ndio Farao, hayupo. Walifanya walivyokuwa wanaweza kufanya. Walifanya udhalimu sana kwa kutumia nafasi walizopewa, kupoteza. Sasa hivi wako mahali wanapata hukumu yao. Kwa nafasi uliyojaliwa nayo, hebu heshimu kwamba ni Mungu amekupa umwakilishe kusimamia hayo maeneo. Roho ya Mungu ambayo iko ndani inanung'unika, inaosikitika na kuomboleza kwa kile ambacho unashindwa kufanya, so umepewa nafasi, unafanya ndivyo sivyo. Hiyo roho ile hukumu kupitia neno lake. Basi Bwana asema hivi, angalia na kusudia jambo baya juu ya jamaa hii. Yaani Mungu aliumba mbingu na nchi amekusudia jambo baya kwao. Na ninavyoamini mimi ni kwamba atafanya kabla huyo mtu hajafa, kabla kikundi hicho cha hao watu hakijaondoka kwenye uso wa dunia, kabla kikundi hicho cha hao wanafunzi shuleni wanaoharibu miundombinu ya shule iliyogharimiwa na taasisi ya serikali kwa gharama kubwa, hao wanaoharibu miundombinu ya zahanati ama hospitali au kituo cha afya, hao wanaoharibu kabla hawajafa, Mungu atawahukumu. Hao wanaoharibu miundombinu ya vyombo vya usafiri, miundombinu ya madaraja, miundombinu ya barabara ambazo mabilioni ya fedha, matrilioni ya fedha yametumika kutengeneza hizo barabara, zinaonekana kama zile zimetengenezwa miaka kadhaa iliyopita, lakini utunzaji haupo. Hao wanaoharibu, Mungu amekusudia jambo baya dhidi yao, na atafanya, na hakiruhusu hukumu yake. Hakuna anaweza kuomba msamaha kwa huyo, hakuna anaweza kukata rufaa kuzuia. Kwa hiyo ni wakati wa kujihoji, je, ninafanya vizuri kwa kile ambacho Mungu amenipa? Hii nafasi niliyo nayo, unawajibika vizuri? Hakuna manunguniko nyuma ya watu? Na labda manunguniko yaje kwa sababu unafanya vizuri, unaweza kuona jamaa anatubania kweli, sisi tunataka tufanye tuharibu hapo, tufanye mambo yetu, anatufanyia gari ya serikali ya kubeba majani ya ng'ombe, alafu haifanani na hiyo kazi. Ambulensi ya kubeba wagonjwa inabeba nani gongo ndani, wakupishe, kumbe kuna gongo inasafirishwa au dawa za kulevya, kwa sababu iko kwenye nafasi yako. Kwa hiyo Mungu anasema na wewe, Kristo anasema na wewe pale mchungaji, anasema na wewe pale mtume na nabii, anasema na wewe kuhani, kwamba kile unachokifanya je, ni sawa? Unapowadharai watu unatumia nguvu na hila kuwadanganya kwamba inawezekana kubadilisha mfumo wa maisha yao kwa vitu ambavyo sio sahihi, kwa maandiko ambayo hayamaanishi hivyo. Bwana anasema hivi, angalia na kusudia jambo baya juu ya jamaa hii ambalo hamtazitoa shingo zenu wala hamtakwenda kwa kiburi, kwa maana ni wakati mbaya. Na Mungu anaposema neno lake hili, this is the right, this is the season, ni nyakati zenyewe hizi. Jihoji kwenye nafasi yako ulionayo. Wewe yaya, je, unamlea mtoto mwenzio kama ungelelewa wewe hivyo? Wewe shamba boy unayetunza shamba na mifugo, Je, ndivyo ungefanya kama ingekuwa ni ya kwako? Ungewafanyia wanyama kama ulivyofanyia ungekuwa ni wa kwako? Ungeyafanyia mazao shambani kama ingekuwa ya kwako? Wewe dereva, je, hilo gari lingekuwa mali yako ungelifanyia hivyo unavyofanya? Wewe meneja kwenye hiyo ofisi, ndivyo ungefanya kama ingekuwa hiyo ofisi ni mali yako? Lakini kumbuka pia unalipa mshahara. Wewe mhadhiri wa chuo pale, hicho unachofanyia hao wanavyuo, je, ingekuwa ni watoto wako ungewafanyia hivyo? Wewe ambaye unasimamia haki za hukumu mahakamani, je, hicho unachofanya ni sawa na haki za sheria zinavyosema? Wewe tabibu au daktari kwenye nafasi yako unachokifanya, je, ni sawa na Mungu alichokuambia kwamba ufanye hivyo? Ungemfanyia mtoto wako uliyemzaa? Ungemfanyia mama yako mzazi au baba yako au ndugu yako, au tuache hao unaweza kuwafanyia? Ungefanyia hivyo ungesikia sawa? Luka, neno la Mungu linatuambia katika Mathayo sura ya 7:12, yaani yote mnapenda kufanyiwa basi wafanyieni wengine. Mathayo sura ya 7 mstari wa 12. Hivyo unavyomfanyia jirani yako, je, wewe ungefanyia ungefurahia? Hivyo unavyofanya kwenye hiyo biashara, wewe ungefanyiwa kwenye biashara zako ungekuwa ungefurahia? Kwenye hivyo vyakula, kwenye hivyo vinywaji, kwa chochote kile ambacho umepewa, ile nafasi umepewa ya madaraka, unavyofanya ndivyo ulivyoapa wakati unapewa hiyo nafasi, ndivyo ulivyosema kwamba utakuwa mwaminifu na kuwajibika kwa imani uliyoamini. Huoni kama kuna kitu kinakuhukumu ndani, kinakwambia unafanya ubatili, unafanya uovu? Sasa neno hili ikiwa limetoka kwako halitafanya kazi popote, lakini ikiwa limetoka kwake Jehova Mungu aliyeumba mbingu na nchi, linaanza na madhabahuni. Mungu anaanza kukuhudumia huko uliko. Amesema, basi Bwana anasema hivi, angalia na kusudia jambo baya juu ya jamaa hii, ambalo hamtazitoa shingo zenu wala hamtakwenda kwa kiburi, kwa maana ni wakati mbaya, ni wakati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio. Wewe mfanyakazi wa ndani, huko chakula unachoandaa na wewe ukikaa pale mezani utakula. Tunaye kuona kwenye mitandao, sio kwamba ni fake, ni original. Kamera zimekamata mfanyakazi amepika chakula vizuri kizuri, alafu baadaye anakikojolea, alafu anatenga ile pote anawekea wenzake. Wazazi wanapokuja anasema chakula cha kwangu jikoni. Watu wanakula kile chakula ambacho kina haja ndogo ama na uchafu mwingine uliokuwa ndani. Mtoto mchanga anaambiwa akimsaidia yaya amsafishe, yeye anachukua mbwa amlambe kile kinyesi. Hiyo inaitwa binadamu. Tumekula matakataka mengi sana, tunaishi kwa neema, lakini Mungu anasema amekusudia jambo baya kwao, jambo baya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ole wao wakusudiao mambo maovu na kutenda mabaya vitandani mwao. Kunapopambazuka asubuhi huyafanya kwa sababu ya katika uwezo wa mikono yao. Na utamani mashamba na kuyashika, na nyumba pia, nao usichukua. Nao muonea mtu na nyumba yake, naam ni mtu na urithi wake. Basi Bwana anasema hivi, angalia na kusudia jambo baya juu ya jamaa hii, ambalo hamtazitoa shingo zenu wala hamtakwenda kwa kiburi, kwa maana ni wakati mbaya, ni wakati mbaya, ni wakati mbaya. Hizo nyumba zitakuwa makaburi yao, hayo mashamba yatakuwa makaburi yao. Kila kitu walichokuwa wanafanya Bwana anaenda kwa hukumu. Zaidi ya hicho ninachosema mimi, amani ya Kristo inayopita amani zote ili juu ya nafsi yako na roho yako na mwili wako. Amen. Tuombe. Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, ninashuka na kunyenyekea kwa ajili ya ukuu na uwezo wako. Ninaomba rehema katika neno lako. Ninaamini Roho wako Mtakatifu aliyekusudia kufikisha ujumbe huu juu ya nafsi na roho na mwili wa kila mmoja wetu, neno hili halitaanguka bure.
Lazima lifanye kile ulichokusudia. Isaya 55:11. Katika jina la Yesu Kristo, amen. 58.
Tunanyenyekea katika ukuu wako kwa maana iko ole, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Neno lako Mungu ni hai na lina nguvu. Neno lako Mungu wa miungu, mfalme wa falme, linafunua na kufichua hata yale mawazo ambayo Mungu wa miungu yako vitandani. Kwako Mungu wa miungu hakuna lililofichika, hakuna lililositirika. Tuko mbele zako, tunainua mawazo ya mioyo yetu kwako na kuomba rehema kwa yale ambayo yako kinyume, yanawazwa lakini kinyume, yaliyokusudiwa kinyume, yaliyowezekana katika ulimwengu wa roho na wa mwili pia. Katika jina la Yesu Kristo tunakusudia kutenda kinyume na ikawa katika uwezo na tukaingia kuyatenda hayo yote. Mungu wa miungu, tunakuomba kupitia jina la Yesu Kristo. Wewe unasema mkiliomba neno lolote kwa jina langu nafanya. Tuko mbele zako kama Ayubu aliomba kwa ajili yake, aliomba kwa ajili ya watoto wake, aliomba kwa ajili ya watu wake. Tunakuja kwako kuomba rehema na msamaha kwa ajili ya yale ambayo Mungu wa miungu yanakusudiwa na kwamba ni mabaya, ni maovu, na kwamba yako katika uwezo wa kuyatenda, na hakika kwamba yanafanyika hivyo. Mungu, kwa habari ya hayo yote, mabaya yote, maovu yote yaliyo machukizo, katika jina la Yesu Kristo, katika mioyo yetu, mioyo ya wenza wetu, mioyo ya watoto wetu, mioyo ya watu wetu, mioyo ya jamaa zetu, mioyo ya jirani zetu, mioyo ya kanisa, mioyo ya watumishi wako, mioyo ya viongozi wetu, mioyo ya wakuu wa nchi, mioyo ya wafanyabiashara, mioyo ya Bwana mabwana, mioyo ya Watanzania, mioyo ya Waafrika, mioyo ya sayari dunia. Hayo yote Bwana mabwana tunakusihi kwa kuwa tunaye kuhani mkuu. Uliyesema katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 6 kwamba unasema kabla ya mambo yote unataka dua, sala na maombi yafanyike kwa ajili ya wote. Tuko hapa kwa ajili ya wote, kwa kuwa tunaye kuhani mkuu Yesu Kristo aliyeketi mkono wa kuume kiti cha kuhani mbinguni, mhudumu patakatifu, anayetuombea, mpatanishi kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya maovu yetu, kwa ajili ya wote, wakubwa kwa wadogo, wanawake kwa wanaume, wazee kwa vijana. Tunakuja tukiomba rehema kwa ajili ya maovu yote, na kwa sababu iko ole, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya hiyo ole, Mungu wa miungu, tunakuomba tukiwa mbele zako, tunakuomba tukiwa chini ya dari hii, mbele za ukuu wako Mungu mtakatifu na rehema mwevu, tunaomba rehema kwa ajili ya maovu na mabaya yaliyokusudiwa katika jina la Yesu Kristo. Mabaya hayo yasitupate sisi, yasipate wenza wetu wala watoto wetu, mabaya yasipate familia zetu, yasipate watumishi wako, yasipate kwa jirani zetu, yasipate Mungu mtakatifu kwa jamaa zetu, kwa ndugu zetu, kwa watu wa kabila zetu, yasipate kwa viongozi, yasiwepo Bwana mabwana katika nchi ya Tanzania. Mabaya hayo Mungu wa miungu, ole hiyo isiwe kwenye taifa la Tanzania. Tunakuomba katika jina la Yesu, rehema zako na huruma zako zikawe juu yetu, zikawe juu ya nchi yetu. Rehema na huruma zako zikawe juu ya vijana wa kike na wa kiume, zikawe juu ya watu wako mahali popote katika sayari dunia. Rehema na msamaha kwa jina la Yesu, rehema na msamaha. Mungu wa miungu, tangaza jioni ya leo rehema, tangaza rehema katika Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili ya wengi, damu yake takatifu ya thamani iliyomwagika kwa ajili ya kuondoa hiyo ole isiwepo kwa damu ya Yesu. Lakini agano hili ni jipya juu ya watu wako na juu ya nchi yote na juu yetu na juu ya kizazi hiki, juu ya watoto, juu ya vijana, juu ya wazee, juu ya wanawake kwa wanaume, juu ya wanandoa, juu ya wanawake, juu ya wananchi wote katika taifa hili lote, katika viongozi wote kwa kanisa na hata juu ya Gombo Maranatha.
Damu ya Yesu Kristo ikashuke, e Mungu, na kusafisha na kuondoa hayo matamanio ya dhambi ya uovu pia yakaondoke kwa jina la Yesu. Makusudio ya mabaya pia yakaondoke kwa jina la Yesu, na ole pia ukatuondolee kwa damu ya Yesu Kristo, kwa kuwa tunaye mpatanishi mkuu Yesu Kristo. Mungu, tunaleta roho zote, maana zote ni mali ya Bwana, na nchi pia ni mali ya Bwana, na watu pia ni mali ya Bwana, na Yesu ndiye mpatanishi mkuu kwa damu yake ya thamani. Waefeso 2:13 hadi 22. Baba, tunasogeza nafsi zote, wakubwa kwa wadogo, tena zikapate neema na kibali na kupatanishwa na kuwa tena mikononi mwa Bwana Mungu aliye hai, mpatanishi mkuu kwa walio mbali na walio karibu. Mwili wa Kristo, msalaba ukasimame na nguvu ya upatanisho ikawe juu ya nchi yote na wote. E Mungu wa miungu, katika jina la Yesu ukapate tena neema na kibali na nguvu ya utukufu wa Mungu uliye katika damu inaonena mema na badala ya ole, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Kila neno la ole lisiwepo tena, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ole ikageuke kuwa mema. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaonena mema, inaonena mema, inaonena mema, inaonena mema, inaonena mema, inaonena mema. Damu ya Yesu Kristo katika uweza wa jina la Yesu. Basi Baba, tunakutukuza, tunakushukuru kwa wingi wa rehema, kwa wingi wa huruma, kwa wingi wa neema. Wagalatia 3:13-14, Kristo alifanyika laana. Hivyo Bwana wa Bwana, tunaomba sasa nguvu ya Roho Mtakatifu, tupokee neema, tupokee kibali, tupokee huyo Roho Mtakatifu sawa sana ahadi ya Baba kwa jina la Yesu. Kwa kuwa ulisema utatumwagia huyo Roho kwa ajili yetu, kwa ajili ya wazee, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya watumishi wako. Huyo Roho Mtakatifu nawe msaada wetu na kugeuza badala ya kukusudia kutenda mabaya ambayo yako kwenye uwezo wa kufanya mabaya ukaondoke, uwezo wa kutenda mema ukaingie. Na Bwana, katika jina la Yesu, ukatupe nguvu ya kushinda dhambi, ukatupe nguvu ya kushinda kutenda mabaya, ukatuwezeshe na kututia nguvu ya kuzidi kutenda mema katika jina la Yesu. Tuko safarini, tuwezeshe kuyafua mavazi yetu katika jina la Yesu, maana wakati ukaribu. Tuwezeshe katika jina la Yesu kujiandaa kuyafua mavazi yetu, kuyafua mavazi yetu na kujiweka sawa kwa ajili ya safari katika jina la Yesu, maana tunapita tu, lakini sisi ni wenyeji wa mbinguni kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu tuondolee mazoea, tuwezeshe kuvikwa unyenyekevu katika jina la Yesu. Asante Mungu wa miungu kwa neno lako. Asante Mungu wa miungu katika jina la Yesu kwa kutukumbusha yote. Asante kwa maana umeturehemu, umetusamehe na kutusafisha na kutufanya tena wapya katika jina la Yesu. Tunapokea neema ya kuwa wafu katika mambo mabaya, katika mambo ya dhambi, na kuwa hai katika mambo mema, mambo matakatifu, katika jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru. Haleluya. Asante Yesu. Karibu tuketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshukuru kwa ajili ya neno na ibada nzuri. Karibishe pia kama kuna mtu ana neno na shuhuda ya kumtukuza Kristo. Amina. Kuna wenzetu pia wa Gombo Dar es Salaam kule ambao wanatokea kule Kivule, wanatokaga kule wanakuja huku. Jumapili hii pia walikuja, na yule baba alikuwa kwenye hali ngumu pia, na Mungu lakini alimfungua. Tunashukuru Mungu alimfungua, na mwenzetu mmoja akamwona kabisa kwamba tayari alikuwa ameshawekwa kwenye jeneza kabisa. Wakati tunaomba pale kumtoa kwenye jeneza, kwenye ile kaburi, kweli mwenzetu akatoka kule, akawa nguvu ya Mungu ikawa imemshukia, akaona kabisa kweli yuko kwenye jeneza, kwenye sanda. Basi ile nguvu ikambeba kule kuja kumshika na kufunguliwa. Lakini kumbuka kwamba katika ulimwengu wa roho vita ni kali. Waliporudi tena jioni, usiku wake tena wakaja tena wakashambuliwa. Jana akawa ameenda hospitalini, wakamwambia figo Nina sumu, inabidi tu ufanyiwe dialysis, yaani ile hali ya kufyonzwa ile sumu itoke kutoka kwenye figo. Kwa hiyo wakapiga simu kuomba maombi, tukawa tumewainua kwenye maombi, wakatoka wakiwa wazima, wakaambiwa kwamba inatolewa kwa sehemu leo tena waende. Kwa hiyo wako tena huko, na hata sisi tulikuwa tumeomba, lakini tuendelee kuwainua mbele za Mungu. Lakini walishukuru sana, walipiga simu pia usiku, wakashukuru jinsi ambavyo Mungu aliwafanyia wepesi, walipata kibali sana, walichangamkiwa sana na kila kitu kilienda kwa uzuri. Lakini sikili bado tunatakiwa tuendelee kuwaombea sana, kwa sababu kweli kwamba wako kwenye vita ngumu. Almost mwezi wa pili huu tunawaombea leo, wakirudi kule tunakuta tena mashambulizi, tunawaombea baada ya muda tena wakipumzika siku mbili tatu. Kwa hiyo tuendelee kuwainua mbele za Mungu. Walikuwa wamepanga waje kwenye maombi, kwenye kambi ya maombi sasa, ili angalau mpaka watakapoona wamefunguliwa. Wakati wakiwa wamepanga hivi, wakakamatwa pale pale tena, akapelekwa hospitalini. Kwenda hospitalini wakaambiwa kwamba hatuwezi kuwapa dawa yoyote wala kuwafanyia chochote mpaka mkubali kufanyiwa dialysis. Kwa hiyo tunapopanga ukae ukijua pia adui naye anapanga vyote vingine, lakini ukweli kwamba tuliomba na Mungu aliwafanyia wepesi na walishukuru sana. Amen. Lakini tunatakiwa kuendelea kuwainua na wa imani yao yote imehamia kwa Mungu. Kwa hiyo tusiwaache. Amen. Karibishe kama kuna mtu ana neno. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nina ndoto lakini ilikuwa ya kuamkia Jumapili, na kwa sababu hatukupata nafasi ya kusema ndoto kutokana na muda zaidi, lakini ile ndoto ilinifadhaisha na nikaona nimepata funzo kwamba niliota niko sehemu kama ofisini, niko ofisini kwangu, lakini mazingira ya kuonyesha ile ofisi yangu nilikuwa nilionekana niko ofisini, akaja mwanamke mmoja akaniletea shoka ambalo halina mpini, no, jembe ambalo halina mpini, lakini haliko kawaida, lina tundu ambalo liko bapa, yaani liko kama yai. Anataka niweke nimwekee mpini. Nikamwambia mbona hapa siwezi kuweka mpini, pako tofauti, siwezi kukuwekea. Akasema nisaidie, mimi nataka nisafiri, naomba nisaidie kuniwekea. Nikasema ngoja basi nitoke, kuna vijana wako pale ng'ambo.